أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني إنك أنت السميع العليم. فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu na kumsalia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kwa hakika tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuafikia tumekutana tena katika kuendeleza darsa hizi zinazozungumzia tabia za Qur'an. Na kama tunavyosema mara kwa mara, lengo la darsa hizi ni kujaribu kuziangalia na kuzifahamu tabia alizokuwa nazo bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu hadithi sahihi imepokewa iliyomsifu mtume ikisema kana khuluquhu alquranu, tabia za mtume sallallahu alayhi wasallama zilikuwa ni Qur'an. Kwa hiyo twajaribu kuangalia tunachoafikiwa na Mwenyezi Mungu katika tabia za Qur'an, na lengo kubwa ni tupate kuzijua tabia za bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na aya tulizozitanguliza kuzisoma ziliyoko katika suratu Ali Imran kuanzia aya ya 35 mpaka aya ya 36, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa kutuambia idh qalat imra'atu Imran, kumbuka zama aliposema mke wa Imran, rabbi inni nadhartu laka ma fi batni muharrara, ewe Mola wangu, hakika mimi nimekuwekea nadhiri kilichoko katika tumbo langu muharrara, ay atiqa, yani kitaachwa huru na shughuli zote za kidunia isipokuwa kuutumikia msikiti wako. Hii mimba niliyoibeba ya Ilahi, hii mimba niliyoichukua, nimekuwekea nadhiri kwamba nitakapoizaa nitaitoa iwe ikikutumikia wewe tu katika msikiti wako. Na wakati huo ilikuwa watoto wa kiume wakitolewa na wazazi wao wakiwekwa katika Almasjidul Aqsa kwa ajili ya kuitumikia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya maneno mke wa Imran ameyasema akitarajia kuwa katika tumbo lake kutakuwa na mtoto wa kiume, akitarajia kuwa katika tumbo lake Mwenyezi Mungu atamjalia mtoto wa kiume. Basi hapo baada ya kumwambia Mwenyezi Mungu kwamba ya Rabbi, mimi nimekuwekea nadhiri kilichoko tumboni kwangu nikikizaa kikutumikie wewe, akamwambia Mwenyezi Mungu fataqabbal minni innaka anta samiul alim, ya Rabbi, nakuomba unikubalie hii dua niliyoiomba, unikubalie, ukipokee hichi nitakachokitoa, kwa sababu wewe ni msikizi na wewe ni mjuzi. Aya yaendelea kutuambia falamma wadha'atha, miezi 9 ilipopita akakizaa kile kilichoko tumboni. Qalat, alisema mke wa Imran, rabbi inni wada'tuha untha, ewe Mola wangu nimekizaa hali ya kuwa ni kiumbe cha kike.
Na yeye alitarajia kwamba atakachokizaa kitakuwa ni kiumbe cha kiume, na ndiyo maana kwa kuwa alitarajia kitakuwa ni kiumbe cha kiume, alimwambia Mwenyezi Mungu atakiweka msikitini kwake kitumike. Kwa hiyo alipoona ni kiumbe cha kike, akamwambia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, Rabbi inni wada'tuha untha wallahu a'lamu bima wada'at, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi zaidi kwa kile alichokizaa. Walaisa dhakaru kal untha, na wala hakuwa mwanamume ni sawa na mwanamke katika kutumikia nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama walivyokuwa wakitumikia wakati huo. Wakati huo ilikuwa wanaotumikia nyumba za Mwenyezi Mungu ni watoto wa kiume, wenye kusafisha, wenye kuangalia, wenye kufanya kadhaa na kadhaa. Kwa hiyo akasema Nana Maryam, mtoto wa kike si kama wa kiume, yani katika kutumikia msikiti. Kisha akamwambia Mwenyezi Mungu, wa inni sammaituha Maryam, na mimi nimemuita Maryam, wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha minash shaitani rajim, na mimi namlinda kwako pamoja na kizazi chake, uwalinde kutokamana na shaitani. Ndugu zangu Waislam, aya hizi mbili ambazo tumezisoma ndizo aya zinazotupeleka katika tabia ya Qur'an tuliyoikusudia leo kuifafanua na kuizungumzia. Nayo sio tabia nyingine ila ni tabia ijulikanao kwa jina la al-ijabiyya. Al-ijabiyya ni ile hali ya kwamba ulifanya maandalizi. Kwa lugha mzuri zaidi tunasema ulijipanga, ukajiandaa, ukafanya kila uwezalo kuhakikisha jambo lako litakwenda vizuri. Baada ya kujiandaa, baada ya kujipanga, baada ya kuhakikisha kila kitu ili mambo yako yafaulu, mambo yako hayakufaulu. Lakini baada ya kujipanga, baada ya kujiandaa, mambo yako hayakwenda kama vile ulivyotaka wewe yaende, basi Qur'ani leo yatufundisha kwamba baada ya kujipanga na kujiandaa, hata kama mambo yako hayakuenda vile ulivyotaka wewe yaende, bado isiwe ni sababu ya kuwa na asifatu, yani aljanibu salbi. Bado haijakuwa ni sawa wewe uwe na fikra za kwamba Mwenyezi Mungu mimi hanipendi, Mwenyezi Mungu hanitaki, fikra mfano wa hizo, bali watakiwa uwe na aljanibul ijabi, uwe bado akiri kwamba hichi nilichopewa na Mungu ndio bora kwangu, ingawaja nilichokuwa nimekipanga mimi ni kitu chengine. Maandalizi niliyoyafanya mimi ni maandalizi ya kupata kitu chengine, na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amenipa kile ambacho chanistahiki mimi zaidi. Ndio aljanibul ijabi. Kwa hiyo leo ndugu zangu, twaangalia katika Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatufundisha kwamba hata baada ya maandalizi, hata baada ya kujipanga, hata baada ya kujiandaa kwa ajili ya jambo lako fulani, baada ya maandalizi yale, kujipanga, kila kitu, jambo halikufanyika vile vile, bado Mwenyezi Mungu yatutaka tuwe na aljanibul ijabi, yani tuwe na alijabia, tuwe na upande wa kukubali kwamba hichi tulichopewa na Mwenyezi Mungu ndicho kilikuwa kizuri kwetu, na ndicho kilichokuwa cha tustahiki, na ndicho chenye mafanikio na sisi. Na naam, tunapokuwa na fikra za ijabia, tunapokuwa na fikra za kukubali kwamba Mwenyezi Mungu anachotupangia ndio kizuri, hapo ndio pale tutakapopata matunda ya hiyo ijabia. Ni yapi matunda ya ijabia? Matunda ya ijabia Mwenyezi Mungu ameyataja katika aya iliyofuatia mbele, aya ya 37. Mwenyezi Mungu aliposema fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa anbataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakaria. Kwa kuwa Sayyidatuna Maryam alikuwa na upande wa ijabia, alikuwa amejiandaa ataka mtoto wa kiume, na akamwomba Mungu dua nyingi, ya Rabbi, mtoto wa kiume huyu nataka nimweke msikitini akutumikie. Ana mambo mwenyewe ameyapanga, Mungu akampa wa kike. Hakuwa na kusongonyeka aseme hapana, bali alikuwa na aljanibul ijabi, ikawa yamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, nimemzaa hali ya kuwa ni wa kike na mimi nilitamani awe wa kiume, lakini pamoja na yote samaituha Maryam, ndio aljanibul ijabi, namuita Maryam. Pamoja na yote uidhuha bika wa dhurriyataha minash shaitani rajim, namlinda ya Rabbi umuokoe na shaitan. Pamoja na kuwa hakuja kulingana na maombi yangu, amekuja kulingana na matakwa yako, lakini haijawa sababu ni akosoe matakwa yako kwa sababu ya maombi yangu, bali nakushukuru na bado ninaendelea kuwa na upande wa kukushukuru na kukusifu kwa kila unachonipangia, kwa sababu naamini kwamba Mwenyezi Mungu anipangia mazuri. Na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akampokea Sayyidatuna Maryam, akampokea mapokezi mazuri na akamkuza makuzo mazuri, na akawa amepata bakhti ya kulelewa na Sayyiduna Zakaria alayhi afdalus salati wassalam. Kwa hiyo tunachokiangalia leo ndugu zangu, tuangalia sifa hii kwa lugha ya Kiarabu al-ijabiyya. Al-ijabiyya maana yake kuridhika, kukubali, kukubali matokeo kwa lugha nyingine, bila ya kusongonyeka, bila ya kulalamika, bila ya kushtaki, bila ya kuwa na maneno madogo madogo, bali kuwa washukuru, wa appreciate kile unachopatiwa na Mwenyezi Mungu, ndio aljanibul ijabi. Na kama tunavyozungumza kwamba tunapoisoma aya katika Qur'an tukaijua ile tabia inayotuelekeza, mbio mbio twakimbilia kumtizama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Je, Mtume alikuwa nao tabia hiyo? Na tukimtizama Mtume katika upande wowote, huwa ni lazima tutampata Mtume amekamilika, tutampata Mtume ametimia katika upande ule. Na naam, Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa nayo aljanibul ijabi, yani Mtume jambo akilipanga, akalisimamisha, akaliweka kisawasawa, hata lisipokuwa bado alikuwa akimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuridhika kwa kile alichopatiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na mfano mzuri ni Mtume sallallahu alayhi wasallama alipokwenda katika ardhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda katika ardhi ya Taif kwa ajili ya kwenda kutafuta nusra. Na sote twajua kwamba Mtume katika kwenda ardhi ya Taif hakuwaendea watu ovyo ovyo, aliwaendea wale wenye mji, aliwaendea wale sauti yao ndo ya mwisho. Kwa hiyo alichukua maandalizi Mtume ya kuwafuata wale wenye mji. Haya jamanini, nimekuja kwenu, mimi nina kadhaa, mimi nina kadhaa, na waomba haya nilokuja nayo munisaidie, ikiwa haiwezekani yaishie hapa hapa. Na ndiyo kuchukua maandalizi, ndiyo maana ya kujipanga. Lao Mtume angelikwenda kwa watu tu wowote, lao Mtume angelikwenda kwa watu tu wasio na mpango, basi ingelikuwa bado hajachukua yale maandalizi. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alikwenda kwa wale wenye mji wenyewe na akafanya maandalizi kamili, lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu yuwapanga lake lingine. Mtume sallama hawakumkubalia alichokipeleka, wakaamrisha vijakazi wampige mawe na watoto wadogo, na Mtume akapigwa mawe mpaka damu zikamtiririka katika miguu yake. Angalia alipojiliwa na Jibril, Mtume alimjibu nini? Alimwambia Jibril baada ya kumwambia mimi nimekuja na malaika wa majabali, huyu hapa, sema wewe ukitaka ni awaangushie hawa watu wa Taif majabali haya wadidimie chini sasa hivi.
Adhabu yoyote utakayohitaji tuwape, sasa hivi tutawapa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na aljanibul ijabi, hakuwa na upande ule wa kwamba mahadamu amekataa, mahadamu amenipiga, mahadamu amefanya hivi, haya. Hapana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jibril, mimi katika ile dua yake maarufu, Allahumma inni ashku ilaika dha'fa quwwati wa qillata hilati wa hawani ala nnas, katika ile dua ndefu Mtume sallallahu alaihi wasallam akaisoma, kisha mwisho akamwambia Mwenyezi Mungu, in lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Maneno haya ndio aljanibul ijabi. In lam yakun bika alayya ghadab, mimi hata nkapigwa mawe, hata nkafukuzwa, hata watu wakanambia hawanitaki, ingawaja nataka nsipigwe mawe, ingawaja kufukuzwa staki, ingawaja watu kunambia hawanitaki, pia hilo silitaki, lakini yakitokea haya na wewe ndio ulioyapanga na umearidhia, mimi sijali, kwa sababu mimi nashuka, mimi natembea, mimi naenda pale kwenye mipango yako, pale kwenye maamrisho yako, kwenye mapendekezo yako, natembea hapo, niko chini ya hapo na naridhika na kile unachonipangia ewe Mwenyezi Mungu. Ndio aljanibul ijabi. In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali. Ni kama wa inni sammaituha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajim. Zote hizi ni aljanibul ijabi ambayo Qur'ani yatufundisha, na ndiyo tabia miongoni mwa tabia alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukienda katika vita vya Mu'tata, vita ambavyo vilikuwa vizito kwa Waislamu, utampata Mtume sallallahu alaihi wasallama ana mfano mzuri katika hapo pia. Katika vita vya Mu'tata, kama wanavyoelezea wanazuoni wa sira, ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliwahi kumtuma mmoja katika maswahaba zake, Al-Harith ibn Umair Al-Azdi, aende sehemu za Basra kwenda kuonana na kiongozi wa Basra. Mtume alikuwa amemtuma huko. Huyu Al-Harith ibn Umair njiani akazuiliwa na bwana akijulikaniwa Shurahbil ibn Amr Al-Ghassani, akamzuilia njiani, akamshika, yani akamvamia, akamshika, akamfunga funga makamba, akaenda naye katika mji wao akamuua. Na wakati huo kumuua mjumbe, kumuua mtumishi aliotumwa ni zaidi ya kutangaza vita. Mtumwa hauawi. Mtume sallallahu alayhi wasallama hapo akaandaa jeshi la kujibu shambulizi la mtumwa, mtumishi. Mtume akaandaa jeshi la takriban watu 3,000, na kabla ya hapo ilikuwa hakujaandaliwa jeshi la watu wanaofikia takriban 3,000 isipokuwa katika vita vya Al-Ahzab. Kabla ya hapo ilikuwa hakujatokea, manake umma Mtume akauandaa wapiganaji 3,000. Mtume sallallahu alayhi wasallama akaanza kuwapa maongozo ya kivita. Kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallama akaliamrisha jeshi lote kwamba liwe liko chini ya Zaid bin Haritha, na bendera ambayo Mtume ataipeana, ambapo Mtume alipeana bendera nyeupe, hiyo bendera itakuwa chini ya Zaid bin Haritha, kiongozi wa jeshi. Lau Zaid atauliwa, basi bendera ishikwe na Jaafar ibn Abi Talib, na lau Jaafar atauliwa, basi bendera iwe iko kwa Abdullah ibn Rawaha. Mtume akawataja maswahaba watatu hawa, na ndio maswahaba katika mashujaa wa hilo jeshi, katika maswahaba wenye kupambana katika hilo jeshi. Hawa walikuwa ni miongoni mwa wale maswahaba mahodari kabisa. Kwa hiyo Mtume amechukua maandalizi kamili, amepanga wale wapiganaji wa kisawasawa, ameandaa wale wanaovijua vita kikweli kweli, akapanga hawa ndio viongozi, na akachukua maandalizi kikamilifu.
Wewe ni kiongozi, lakini haina maana huwezi kupatikana. Lau huyu atamalizwa, maandalizi manake ni huyu. Isiyo umepanga kiongozi mmoja, likitokea la kutokea jeshi lishababaika. Baada ya huyu ni huyu. Mtume akapanga viongozi watatu kwa niaba kabisa, baada ya huyu niaba yake ni huyu, baada ya huyu namna hiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam bado hakutosheka na maandalizi hayo ya kupanga viongozi, akaanza kuwaeleza kwamba mukifika musimuue aliyoko katika kibanda chake yafanye ibada, musiue mwanamke, musiue mtu mzima, musivunde kibanda cha mtu, musifanye hivi, musikate mitende, musikate. Maandalizi haya Mtume yalipatia jeshi lake. Baada ya kumaliza hakutosheka, akaondoka na jeshi kulisindikiza yeye mwenyewe mpaka nje nje ya mji wa Madina, ndio akaliacha jeshi, haya nendeni, huku akiliambia ughzu bismillah fi sabilillah man kafara billah, nendeni mukapigane kwa jina la Mwenyezi Mungu katika njia ya Mwenyezi Mungu, kupigana na mwenye kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume bado akawaelekeza, mukifika kwanza walinganieni katika Uislamu. Angalia haya maandalizi Mtume sallallahu alayhi wasallam anayoyachukua. Jeshi la Waislamu likaondoka. Jeshi limekwenda likifika sehemu inayoitwa Maanin, hapo likapata habari kwamba ametoka yule Hiraklu yuwaja huku kuja kuwafuata Waislamu, kuja kupambana nao, na yuko na wapiganaji 100,000, 100,000 muqatil. Kwa hiyo ikiwa Waislamu wametoka watu 3,000 kwa 100,000, hebu angalia we mwenyewe ule umbali wa hizo idadi mbili, 3,000 na 100,000, wapi na wapi? Wakasimama njiani, ikawa waanza kushauriana, 3,000 kwa 100,000. Hawajamaliza kushauriana, ghafla wakapata habari kuwa kuna baadhi ya makabila yanayoketi kando kando mwa miji yamejiunga na jeshi la Warum, jeshi la Hiraklu. Takriban waliojiunga nao ni watu 100,000 wengine. Kwa hiyo watu 200,000 wanakwenda kupambana na watu 3,000, ambapo ni idadi mbili hazichukuani kabisa. Hapo masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hiyo Maan waliketi takriban siku mbili, washauriana, jamaa, twendeni au turudi, 3,000 kwa 200,000. Katika hali ya kushauriana, mwisho wakakubaliana, tumwandikieni barua Mtume akituambia twendeni twendeni, turudini turudini. Hapo akasimama Abdullah ibn Rawaha akapinga haya maoni ya kwamba wamwandikie Mtume barua, akamwambia jamanini, inna wallahi ya qaum inna allati takrahun lallati kharajtum tatlubun, haya ambao mwachukia kwenda kuyapata, manake mwaona kama mwenda kufa, ndio mulotoka kwenda kutafuta nyinyi, manake ni imma nasru wa imma shahada, hakuna la tatu. Kwa hiyo mwamwandikia Mtume barua wakati mumetoka na mwajua kwamba shingo zenu mumezieka rehani, mwaweza wakati wote mkazikosa, roho zenu mmemkabidhi Mwenyezi Mungu, waweza wakati wote mkazikosa, lakini katika kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Kwa ajili hiyo twendeni kama Mtume alivyotutoa. Jeshi lote likakubaliana, hatuandiki barua, Mtume ametutoa, twaenda, hata kaongezeka laki nyingine wakawa 300,000. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wakaelekea, yakapambana majeshi mawili. Basi Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu akayapanga, akayatimiza aliyoyapanga. Ingawaja Mtume sallallahu alaihi wasallam amechukua maandalizi, ingawaja Mtume amejipanga, lakini Mwenyezi Mungu akayatimiza yale aliyoyapanga yeye. Vita vilipoumana na Abdullah ibn Rawaha na Zaid ibn Haritha yuwapigana mapigano ya kisawasawa, akaangushwa chini Zaid ibn Haritha, akamalizwa. Kiongozi wa kwanza aliyotajwa na Mtume akawa amekwenda mbele za haki. Na kule Mtume aliko Madina, ikawa yuwaelezea maswahaba waliobakia nao kule mambo yanayotokea vitani na Mtume yuko kule. Mtume yuwaambia hivi sasa shauliwa Zaid ibn Haritha. Bendera ikashikwa na Jaafar ibn Abi Talib kama alivyosema Mtume. Jaafar akapambana akapambana, akakatwa mkono wake wa kulia, akaishika bendera na mkono wa kushoto, akapambana akakatwa mkono wa kushoto. Ile bendera ikawa ataka kuanguka, akaikumbatia ile bendera, manake isianguke bendera ya Uislamu.
Alipoikumbatia bendera akadungwa dungwa kwa namna sasa roho imemalizika. Abdullah ibn Rawaha akaishika yeye bendera. Alipoishika yeye bendera naye akapigana mpaka akamalizwa. Hapo jeshi la Waislamu likawa sasa halina tena kiongozi. Viongozi waliotajwa na Mtume wamemalizika. Na bado Rum ni wingi, na wakati huo ulimwengu hakuna jeshi litishalo zaidi ya Rum. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko Madina, yuaelezea yanayotokea. Maswahaba katikati ya vita akaanza kuulizana, jamanini nani awe kiongozi? Wote wakakubaliana kwa sauti moja, jamanini hakuna namna ya kupata kiongozi ila kiongozi tumweke Khalid ibn al-Walid. Khalid ibn al-Walid hapo akaongoza yeye jeshi, watu wakapigana siku nzima, usiku wakaenda mapumziko. Khalid ibn al-Walid siku ya pili, na namna ambavyo mapambano jana yalikuwa na jinsi ambavyo ule umma ni mwingi, ingawaja Waislamu hatupigani kwa wingi, twapigana kwa sababu ya kalima ya la ilaha illa Allah. Lakini akaangalia Khalid ibn al-Walid akaona hapa katika mbinu za vita ni hivi vita sisi tusiendelee, twatakiwa tuende tukajipange turudi tena. Kwa hiyo siku ya pili jeshi akalipangilia mpangilio tofauti na ule uliokuwa umepangwa jana na wale viongozi waliomalizwa, mpangilio ambao wale maadui walipokuja wakauona ule mpangilio wakaanza kuingiwa na hofu moyoni, wakijiambia wale wamepata nyongeza jana usiku, yani kuna jeshi lingine la Kiislamu lilijumuika na wao usiku, mbona wamekuwa wengi zaidi? Manake mpangilio ukiwatizama hivyo waona Waislamu wamekuwa wengi. Kisha ikawa Waislamu badala ya kusonga mbele wanasongea nyuma kidogo kidogo. Kile kitendo cha kusongea nyuma kidogo kidogo, wale maadui kikazidi kuwaogopesha pia, kikaonekana kwamba kuna hila tunataka kufanyiwa, wanajifanya waregee nyuma ili tuende, kuna mipango wametupangia wale. Ikawa wanaona uoga kusongea mbele kuwafuata Waislamu. Jeshi likasongea nyuma nyuma mpaka likapata njia likaondoka. Sasa jeshi lilipoondoka, lilipoanza kuingia katika mji wa Madina, kwa hiyo larudi likiwa halijapata ushindi, larudi kana ukiangalia ni kana kwamba ni jeshi lililojitoa katika vita, au kwa lugha nyingine unaweza sema limekimbia vita. Waliporudi Madina, wakati waingia, ikawa wenye kushika mchanga, wenye kushika nini, wanawarushia mchanga kama vile mumeshindwa, huku wakisema maneno wakiwaambia ya furar, ya furar, wakimbiaji, wakimbiaji, yani mumekimbia nyinyi. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoyasikia haya maneno alijibu yeye Mtume, ambapo ndiyo hapo tuangalia aljanibul ijabi. Amefanya maandalizi, amejiandaa, ilikuwa sasa imefika pale mahali, ya Rabbi, mbona tukashindwa baada ya maandalizi yote? Kama ambavyo pengine wengine wetu wakijipanga alafu kitu kisipokuwa wanasema, wanalalamika, why me? Kwa nini kila kitu mimi? Mbona? Kwa nini? Ikawa yuamuuliza Mwenyezi Mungu subhanallah. Mtume sallallahu alaihi wasallam hapo akaanza kusema, kuambia wale wasemao ya furar, Mtume ikawa yuwaambia laisu bilfurar walakinnahumul kurraru insha Allah, kama ilivyothubutu. Mtume sallallahu alaihi wasallam awaambia hawa hawajakimbia, wataregea. Bado ile aljanibul ijabi iko pale pale. Mwenyezi Mungu amepanga kwamba waregee, lakini watakwenda tena mara ya pili hawa kwenda kupambana. Na naam, vita hivi viliacha athari kubwa sana kwa maadui ya Waislamu. Manake wakawa wale waliona uoga walikuwa wakijiuliza, ikiwa Waislamu hawakuwa 3,000 kwa 200,000 na walipambana mpaka wale Rum wakaingiwa na uoga, je watu wengine? Lakini sisi tutaka tuangalie hapo, laisu bilfurari walakinnahumul kurraru insha Allah, hawa si wakimbiaji bali wataregea hawa. Ndio aljanibul ijabi, yani Mwenyezi Mungu amepanga. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameridhika kwa kile alichokipanga Mwenyezi Mungu, na hii ndiyo jumla ya maneno ya Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu alipotuambia qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, kikupatacho ni kile ulichoandikiwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kiridhie na ukikubali na ukifurahie. Tumalize ndugu zangu, mfano wa mwisho tufunge maudhui haya.
Imethubutu katika hadithi sahihi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari kwamba bwana mmoja aliwahi kusema la atasaddaqanna bisadaqa, mimi nitatoa sadaka. Akatoka na sadaka zake. Alipotoka nazo na amesema nataka nitoe na simjui nimpae mimi nampa nani. Usiku fawadaaha fi yadi sariqin, akipeana kumbe amempa mwizi. Usubuhi habari zikaenea mjini, fa asbahu yatahaddathun, usubuhi watu wakawa wanazungumza, tusaddiqa lailatu ala sariq, usiku bana kumepewa sadaka mwizi, badala kupewa watu wenye haja sadaka zapewa waizi. Yule bwana habari zikamfikia. Kwa hiyo amepanga kufanya na Mwenyezi Mungu amepanga lake. Amepanga kutoa sadaka kumpa mhitaji, kumbe mwizi, lakini hakuvunjika moyo. Akasema Allahumma lakal hamdu la atasaddaqanna bisadaqa, ya Allah, shukrani zote ni zako, nitatoa tena nyingine. Siku ya pili akatoa tena. Akitoa kumbe yampa mwanamke mzinifu, mwanamke wa kujiuza barabarani, baghiya. Akitoa siku ya pili watu wakaanza kuzungumza, tusiddiqa laila ala zania, usiku jana bana anko napewa sadaka mwanamke mzinifu. Kwa nini apewe mwanamke mzinifu wakati wahitaji wengine wako? Yule bwana akasema tena baada ya kusikia habari, Allahumma lakal hamd la atasaddaqanna bisadaqa, nitatoa tena mara ya tatu. Yaani wapanga na Mwenyezi Mungu yuwapanga, lakini waridhika kwa kile alichokipanga Mungu. Ndio maana ya aljanibul ijabi. Ingawaja waweza kusema maneno mengine hapo, waweza kusema kuridhika katika alichokipanga Mwenyezi Mungu, lakini aljanibul ijabi ndio mzuri zaidi kuliko nyingine. Siku ya tatu alipotoka tena kutoa sadaka, basi sadaka yake ikaafiki amekwenda kuiweka katika mikono ya mtu ambaye ni tajiri. Yani amekwenda kumpa sadaka mtu ambaye ana uwezo. Watu wakaanza kuzungumza tena, mpa sadaka mtajiri, matajiri wahitaji nini sasa? Yule bwana akasikia wakati amekwenda zake mapumziko, akasikia sauti amwambia, amma sadaqatuka ala sariqin, ile sadaka uliompa mwizi usishtuke bana, sisi ndo tulopanga. Fala'allahu an yasta'iffa an sariqatihi, huenda ikawa sababu akajichunga ikawa haibi tena. Wa amma zania, na ile uliompa mzinifu, fala'allaha tastaifu an zinaha, huenda na yeye akajichunga akasema hata sisi pia tuweza pawa sadaka, mimi sitaki tena mambo ya uzinifu. Kwa wewe wafanya na Mungu yuwapanga, na huenda lile alilopanga mwenye ulilolipanga wewe si la maslahi, alilolipanga Mwenyezi Mungu ndio lenye hikma na ndio lenye mambo mazuri zaidi. Akaambiwa wa amma alghaniyu fala'allahu an ya'tabira fayunfiqa mimma atahu Allah, na huenda yule ghani tajiri akazingatia akawa na yeye yuatoa katika kile ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia. Ndugu zangu Waislamu, kwa hakika leo tulikuwa tunataka tuiangalie tabia hii ya Qur'an ambayo ndio tabia ya Mtume al-ijabia. Yani umepanga mambo yako lakini hayakuwa, likawa lile ambalo amelipanga Mwenyezi Mungu, basi still likubali. Yani kuwa mtu wa kuridhika na unachopewa na Mwenyezi Mungu, ndio maana al-ijabia. Na mtu mwenye kuridhika apacho na Mungu ana matunda ambayo yayapata kama yale ambayo ameyapata Sayyidatuna mamake Nana Maryam imraatu Imran, fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, kama ambao aliyapata Mtume sallallahu alayhi wasallama ya Uislamu kupata ushindi baadaye, na kama ambavyo huyapata yoyote mwenye kuwa na sifa alijabia. Ndugu zangu, haya tuliyozungumza ni kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Basi inshallah mpaka hapa tutakoma. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.